Kwa upande wangu naweza nikasema siri ya kwanza ni amani katika nchi, umoja wa wananchi, utulivu. Unajua, wakati ule tunapokuwa tumekosa amani au wananchi si wamoja, kuna migogoro, kuna malumbano, huwezi kufanya mambo ya kimaendeleo. Mimi namshukuru Mungu toka nimeingia mimi, wananchi ni wamoja. Wananchi hata zile sehemu ambazo zilikuwa mtafaruku ni mkubwa, sasa hivi tulivu kabisa. Imetupa nafasi ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumejenga barabara, tumejenga miradi ya maji, tumejenga miradi ya umeme, tumejenga viwanja vya ndege, tumejenga bandari. Haya yote yaliyotajwa hapa katika utangulizi yamefanyika kwa sababu ya amani na utulivu tuliokuwa nao upande mmoja. Upande wa pili, ukusanyaji mzuri wa ushuru.
Ndio.
Sawa sawa. Katika mkutano huo pia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alipata fursa ya kujibu swali lililoulizwa nini siri ya mafanikio makubwa katika kipindi cha uongozi wake, na alikuwa na majibu kwamba ni pamoja na amani, umoja na utulivu wa nchi. Ndio vimemwezesha kuweza kufikia mafanikio kama hayo ambayo wahariri pamoja na waandishi wa habari wameweza kuyashuhudia.
Yeah, ni kweli. Ilikuwa ni mkutano kama ambavyo umesema na wahariri na waandishi wa habari, lakini pia tufahamu kwamba walipata nafasi ya kutembelea miradi mbalimbali ile mikubwa ambayo imeweza kutekelezwa kwa kipindi chake kwa miaka 5 ya uongozi wake. Na lazima tuweke wazi, hili lilikuwa ni swali la msingi, kwa nini mafanikio haya yote yamepatikana kwa kipindi cha muda mfupi tofauti na miaka mingine iliyopita? Mimi nimeenda mpaka Pemba kule nimeshuhudia.
Tayari.
Kama taifa lolote au eneo lolote, ukanda wowote, ili uweze kupiga maendeleo.